Letea ufunuo, unabii, maarifa ya Mungu na nabii wa ishara Tanzania. Karibu.
Kuna mataifa pengine umeweka specific anataka kujua nini kinaendelea.
Taifa kama Kenya, Uganda, kama Museveni sasa hivi kapita kwa utawala wake umepita kwa nguvu.
Ndio.
Je, mwezi wa pili nini kitaendelea Uganda na Kenya pengine?
Okay. Kenya wajihadhari, tuna hatari huyu mwezi wa pili, kwa sababu anaonekana rais wao watakuwa kwenye kikao, kuna jambo la kufanya suluhisho watakuwa wanafanya mwezi huu. Leo tarehe 1 tunazungumza, watapanga kikao kwa ajili, yani atatakiwa Ruto kwenda kufanya suluhisho au kuitisha kikao.
Ndio.
Watakuwa na kikao na mtasikia taarifa wana kikao cha nini sijui, lakini watakuwa na kikao, watakusanyika. Lakini pia kuna majanga yanakwenda kutokea Kenya mwezi huu yatakayojumuisha vitu vyote nilivyosema Tanzania, yaani moto au majanga yoyote yale yanayotokea na maji, lakini pia au pepo au mazingira yote ya majanga yale kuleta hasara. Lakini pia kwao swala la ndege, wajihadhari sana na masuala ya ajali za ndege, maana na wao wamo. Hii itawahusu Burundi pia, ingawa sisikii nani sana kuzungumzia Burundi, lakini Burundi pia itawahusu. Mara nyingi wananiambia watu Kongo, mbona usemi? Mbona usemi kuhusu Kongo? Yaani iko hivi, taifa la Kongo huwa sisemi kwa sababu bado linatumikia dhambi. Dhambi ya Kongo yani taifa la Kongo bado linatumikia dhambi yao. Ndio maana yani unajua Mungu hasemi kwa sababu tayari yani wako kwenye adhabu yao. Sasa niseme nini? Ni kama hivi mtu ananiuliza sema kuhusu labda sema kuhusu Lissu. Sema kuhusu Lissu. Angalia sana inaweza kusumbua hii itulize. Labda ipachike hapa.
Nyuma pale ulisema unaona vitu kama dhuruba inatoka kwenye juu, inatoka juu kuja chini.
Ndio.
Na katikati hapa wanasayansi walitabiri kwamba kuna vimondo vinatoka kwenye sayari ya mbali vinakuja duniani. Vipi kuhusiana na hilo swala?
Wametabiri hapa karibuni.
Wale ndio.
Mimi sasa taarifa hiyo sijaiona. Unajua ndio shida hiyo. Yaani mimi natabiri kaka kiroho alafu kumbe kuna mambo yanaenda na kimwili kabisa. Wanasema kuna vimondo.
Ndio, wanasema kuna vimondo vinakuja duniani.
Aha. Sasa kama vinakuja duniani, majira mabaya kabisa ya kidunia ya kuweza kusababisha vimondo hivyo, mwezi itakuwa kuanzia wa pili, kwa sababu ni mwezi wa pili na watatu. Baada ya mwezi huo wa tatu haviwezi kuendelea hivyo, kwa sababu mwezi wa pili inasoma kitaifa, mwezi wa tatu inasoma kimataifa, vitu vinavyotoka juu kuja duniani.
Okay.
Yeah.
Asante sana, asante sana mtabiri.
Okay, sasa kwa taifa ya Uganda mwezi huu wao watakuwa kwenye machafuko. Sio machafuko kwa maana ya kwamba unaona waziwazi, taifa lao halitakuwa limetulia mwezi huu, na rais wao Yoweri Museveni hatakuwa katika hali nzuri sana mwezi huu. Ni kama mtu anayeondoka hivi au anatakiwa aondoke hivi au anatakiwa atimuliwe hivi au anatakiwa apatwe na jambo lolote hivi. Sio lazima yampate yote, lakini ni mwezi ambao inawezekana akasafiri au akajificha kwa sababu ya hatari yoyote, kwa sababu inaonekana 9 8 9 8 kwa viongozi, yani tisa, yani ni hatari sana. Yani jina lake linasoma 9 8 1 1, ambayo namba hii ilipatikana kwenye yale maneno yaliyoandikwa mene mene tekeli na peresi. Hiyo namba hiyo, ila wakati Danieli anaangalia maandishi yale aliona hiyo mene mene tekeli na peresi ilikuwa namba 9 8 11, ambayo ilikuwa inamaanisha mwisho, kifo na mgawanyiko. Sasa maisha yake binafsi rais wa Uganda yanaonyesha kuna hatari inamzunguka, anapaswa aishinde. Anaweza akaishinda kwa sababu mwaka hauonyeshi kifo, inaonyesha majeruhi au akifanya uzembe ndio anaweza kapatwa na hilo. Kwa hiyo ajihadhari, ajihadhari sana, ajihadhari.
Na likitokea balaa itakuwa limempata kwenye ajali. Kwenye ajali au shambulio. Kwa hiyo Uganda wanatakiwa wenyewe wamuombe Mungu wawe salama.
Sawa sawa.
Yes.
Na Tanzania pia tunabidi tumuombe Mungu tuwe salama.
Na sisi tuombe Mungu tuwe salama.
Naam, asante.
Na kwa habari sasa labda ya kimataifa tumalizie, mataifa mengi yatasikikaje? Kwa mfano Iran wao watasomeka wako nusu mapigano nusu utulivu. Yaani hamna utulivu kabisa, nusu mapigano nusu utulivu. Kwa hiyo kwa mwezi wao wako katika mapigano, mgawanyiko. Yaani taifa lile liko kwenye mgawanyiko. Israeli pia iko hivyo hivyo kwenye hekaheka. Unaona eh? Ipo kwenye hekaheka. Mataifa yote ya Ulaya na Marekani, Europe na USA, wote watakuwa katika mazingira ya maana ni 5 4 6, bado wako kwenye dhoruba, watakuwa kwenye dhoruba, lakini inapungua dhoruba yoyote ile ya mvua ya mawe, mabarafu ama majanga yoyote, lakini itapungua. Mwezi huu itakuwa imepungua kidogo, ila bado ipo. Yani inaonekana neema alafu dhoruba alafu dhoruba. Kwa hiyo ina maana dhoruba ipo alafu kuna neema kidogo. Kwa hiyo watakuwa kidogo wana nafuu.
Ndio.
Yes, watakuwa kidogo wana nafuu. Na nadhani anizungumzia watu maarufu duniani. Benjamin Netanyahu atakuwa kwenye dhoruba,
Rais wa Israeli.
dhoruba itakayogusa nafasi yake ya uongozi. Sijui ni kivipi waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Donald Trump mwezi huu atakuwa katika hatari ambayo inachanganyikana na usaliti, hatari inayochanganyikana na usaliti. Yaani akifanya mchezo, shambulio au ajali, sio lazima vitokee, matatu yanakuwepo hapo: kuugua, ashambuliwe augue, au apate ajali au ashambuliwe kabisa. Yaani kunaonekana anajeruhiwa ama anapatwa jambo la kumjeruhi ama kumuumiza mwezi huu Donald Trump. Yaani sio majira mazuri kwake ya utulivu sana, alafu inachanganyikana na usaliti kwa mbali, kuna kama ka usaliti. Na Putin atakuwa kwenye hekaheka na yeye ambayo analaumiwa na Trump pia anaonekana mwezi huu lawama zitamwandama. Putin naye lawama sijui za nini, anaonekana tu analaumiwa na inamweka kwenye hatari pia. Sijui kitu gani kitamtokea, lakini na Putin naye hivyo hivyo, udhaifu kama vile ugonjwa, kupatwa na maumivu fulani ama kuumizwa moyo au kujeruhiwa, vitu kama hivyo ambavyo huwa vinaangukia kwenye kuugua ama kukoswakoswa kwenye hatari au ajali, yani vitu kama hivyo ndio ambavyo watu hawa wakubwa hawa vitawalenga hawa na kuwafuata kutokana na majira na nyakati wanazopitia. Sijui tunaelewana vizuri hapo, wanazopitia. Na tuombee taifa letu la Tanzania, haswa viongozi wa juu sana, kwa sababu mwezi huu kama huu pia hakutakuwa na utulivu sana. Unajua, kwa sababu ni mwaka wa viti kutikiswa, nimeshasema. Na mwezi huu inaonyesha vile vile dhoruba kwa viongozi, dhoruba kwa viongozi, na dhoruba kwa viongozi maalum, dhoruba kwa viongozi maalum, na wengine viti kuwagharimu ama kupata hatari ya kuviacha viti vyao. Kwa hiyo maombi ni muhimu. Bunge, hali ya bunge nisiache, nizungumzie kiroho. Bunge Dodoma linaonekana linakuwaje? Bunge la Dodoma kule bungeni, naomba tu kwamba wenye ndugu wa bunge wawaombee, kwa sababu naunganisha na haya, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro, na maeneo yote yenye majina yanayofanana na haya.
Majina yanayofanana na haya, kutatokea ajali huko, yaani da ajali, unaelewana vizuri? Morogoro ajali, Mbeya ajali, Mwanza ajali, Dodoma ajali. Sasa zisije zikagusa watu ambao leo miongoni mwao pengine unasikiliza alafu kashangaa kumbe kuna mbunge anaguswa na hiyo ajali huko. Kuna ajali mwezi huu kwenye mikoa hiyo, yaani hiyo ni special kwenye mikoa na kwenye nchi. Kama nilivyosema ni dhoruba ambayo inaweza ikaambatana na ajali zinazosababisha hasara. Nadhani hiyo ndio mambo muhimu sana mwezi huu. Kama kuna lingine basi siku mbili tatu tunaweza tukaja hewani tukazungumza nao tena watu.
Mimi nina swali. Nabii, kwa kweli.